Naam, habari za mchana huu mpendwa mtazamaji, karibu katika Star TV ya Dhuhuri. Jina langu ni Juma Kasim. Jeshi la polisi wilayani Bukombe limejipanga kuhakikisha ulinzi unaimarika wakati wote katika vituo vya polisi ili kuzuia uvamizi unaotokea katika vituo hivyo. Kituo hicho ambacho kilivamiwa Septemba mwaka jana na kusababisha uharibifu mkubwa huku baadhi ya polisi wakipoteza maisha, kupitia kiongozi wa Mwenge kimeapa kutorudia au kuwa na matukio hayo yakiendelea. Tupate taarifa zaidi.
Hayo yamebainika katika ziara ya mbio za Mwenge wa Uhuru wilayani hapa, ambapo mwenge huo umezindua matengenezo ya kituo cha polisi hadi kukamilika itagharimu kiasi cha shilingi milioni 25.
Hivyo basi, mkuu wa polisi wa wilaya ya Bukombe kwa kushirikiana na wananchi na wadau mbalimbali waliamua kufanya changizo kwa ajili ya kufanikisha ukarabati huu. Faida za mradi, gharama za mradi. Ukarabati kituo cha polisi mpaka sasa umegharimu kiasi cha Tanzania shilingi milioni 17,462,000. Hadi kukamilika ukarabati huu utagharimu kiasi cha Tanzania shilingi milioni 25.
Kiongozi wa mbio za Mwenge Juma Khatibu amewataka wananchi kutambua kuwa wana wajibu wa kushirikiana na jeshi la polisi katika kila hali, kwani uovu unaofanywa na wanajamii na wasipotoa ushirikiano nchi hii itakosa amani.
Amani na utulivu wa Tanzania inalindwa na Watanzania wenyewe ambao ndiyo sisi. Lakini ndugu zangu, tumeanzisha polisi jamii ama ulinzi shirikishi ili kila Mtanzania ajione ni sehemu ya ulinzi huo. Ndugu yangu, vituo hivi vinapovamiwa, askari wanapouliwa na silaha zinapoibiwa, waathirika wakubwa ni Watanzania wenyewe. Kila mmoja lazima awe mlinzi wa mwenziwe, kila mmoja lazima awe tayari kutoa taarifa sahihi za uhalifu katika vituo vya polisi.
Wananchi wamehimizwa kutoa taarifa katika ngazi husika, hasa wanapokuja wageni katika vijiji vyao, kwani wengi wao hufika kwa nia ovu.
Kwa kweli ninalaani vikali hao watu ambao wanavamia vituo vya polisi.
Sasa ni fursa ya kutuzindulia mradi wetu wa ugawaji wa vyandarua kwa wawakilishi wa kaya hizo zilizotajwa, ambapo kuna wawakilishi 20.
Endapo kama wanakamatwa, basi wachukuliwe hatua za kisheria na ikibidi ni kufungwa kabisa na kusahaulika.
Kwa tutakuomba kazi hiyo ifanye hivi sasa kama ambavyo.
Mimi ni
Sisi kama wananchi tunashirikiana na jeshi la polisi kwa kuweka ulinzi shirikisho baada ya kushirikiana nini mapolisi kututembelea kila maeneo ya mitaa na kuweza kutuhamasisha kwamba tuweke doria tushirikiane nao.
Uvamizi wa vituo vya polisi katika maeneo mbalimbali nchini umezusha maswali mengi kwa baadhi ya wananchi, huku wengine wakipendekeza kuangalia mfumo mzima wa usalama nchini ili kurudisha matumaini ya kuwepo kwa amani. Salma Mrisho, Star TV, Geita.